Refresh.
It's another productive Monday and exclusive leo Refresh ilipata nafasi ya kuweza kusafiri all the way mpaka Tanga Muheza ili kwenda kumuona mama mzazi wa marehemu Sharo Milionea aliyekuwa msanii kutoka kiwanda cha burudani Tanzania. And we know it's been 6 years now tangu marehemu Sharo afariki back in November tarehe 26 mwaka 2012 kwa ajali ya gari. Na leo tunazungumza na mama mzazi wa Sharo ambaye ametueleza kuhusu marehemu Sharo Milionea na ni kiasi gani anamkumbuka mwanae.
Yaani nikimkumbuka kwa kusema kweli moyo unaniuma sana. Yaani naona kama vile mwanangu kama angekuwa ni yeye nani zile nyimbo na michezo yake, sijui naona ningekuwa na mimi pia mamake ningekuwa mbali. Wakati Sharobaro anapaka rangi kichwani na kuweka maplasta, na akija nyumbani kwangu kule naona ni mambo ya usanii. Kwa hiyo sikuweza kumkataza. Nilijua labda mwenyewe ndio staili yake anayoitaka.
Na vipi kuhusu wasanii wenzake kuja kukuona na kuzuru kaburi la Sharo? Tunafahamu moja kati ya marafiki zake wa karibu ni mwigizaji Kitale pamoja na Snura and the rest. Lakini pia Mama Sharo amezungumza ni jinsi gani anawahitaji wamsaidie na kumfariji since mtoto wake hayupo tena.
Wasanii hawaji kuniona. Hao nani Snura wamekuja tangu enzi ya nani kampeni ya CCM. Mwaka sijui mwaka gani walipochaguliwa huyu mtawala wa sasa hivi. Mkude Simba alikuwa rafiki yake wa karibu sana marehemu Sharo. Kwa sababu wakati alipokufa Sharo, wao ndo waliokuwa wanajua siri za Sharo zote. Na wakaja wakaniambia ambazo nyingine pia mimi nilikuwa sizijui. Kwa mama sisi tumekuja, mwenzetu alikuwa ana kiwanja, ana gari. Mimi nilikuwa sijui kama ana gari, ana kiwanja, ana gari, ana vitu ndani ya nyumba hivi. Wakanielezea vitu vyote vilivyomo ndani ya gari, ndani ya nyumba. Yes, nani Mkude Simba pamoja na Mudi Suma. Wasanii hawapendi kuja huku, labda ni ugumu wa maisha. Kwa sababu hapo mwanzo tangu alivyokufa Sharo, ikifika tarehe 26 mwezi wa 11 lazima waje kwenye kumbukumbu ya Sharo. Na kwanza kabla hiyo tarehe 26 wananipigia simu, mama, haya kumbukumbu imefika, kunahitajika nini na nini? Mimi nawafahamisha, na kweli wananiletea hela fungu kubwa tu la kuweza kufanyia shughuli. Wanakuja wamejazana kwenye Costa Tele, tunafanya kumbukumbu, asubuhi yake wanaondoka. Sasa hivi ni mwaka wa pili sasa huu sijawaona. Nafikiri labda ni ugumu wa maisha ndio uliofanya mpaka hawaji. Mimi nataka waje wanione, yani nikiwaona wao naona kama vile niko na mwanangu, niko na Sharo, haswa Mudi Suma, Kitale na Western Bakola. Wakija hapa naona kama vile niko na Sharo.
Refresh.